Onyesho lililopita.
Baby, twende nje.
Hajalala.
Afu tena anainuka ananichungulia. Ukishamwambia acha kunywa kahawa, anakunywa tu kahawa. Eti mwanamke naye anakaa kwenye kijiwe cha wanaume anatafuna tu kahawa na kashata.
Hapa aendi mtu nje.
Kelele shenzi.
Shenzi mwenyewe.
Unajua nitakuvutua humu ndani sasa hivi.
Nakwambia jeuri huna.
Hivi mbona wewe unapenda shari sana wewe?
Sio napenda shari, mimi naumia, roho inaniuma, yani inaniuma kidonda kikasome.
Hivi mimi nimekuamsha wewe, nimemwamsha wife.
Fundi wewe. Tajua mwenyewe. Talowesha maji.
Mwaga maji uje uone.
Talowesha maji.
Nakwambia tu kweli.
Sipumui.
Kama una banana, sisi huko tuna ukonga. Si umwache aje mnani uje ulale huku, mimi nje nilale huku. Sasa kwa nini unamsukuma wewe naye?
Sogea bwana.
Wewe mbo.
Wewe tabia mbaya wewe.
Kwa nini?
Mimi si nilikwambia nikipitiwa na usingizi uniamshe.
Uje mama una vituko. Nimekuamsha wewe mara ngapi wewe unanijibu bwana nipe nusu saa. Nikakuamsha mara mwisho ukaniambia nakumbuka nitaamka. Haya sasa hivi unalalamika nini?
We muongo.
Kwamba sijakuamsha.
Ndio.
Haya. We mama wewe umepitiza na usingizi. Alafu sasa hivi sasa haya mama sasa hizi unaenda Chanika sasa hizi saa 8 hii uende unarudi saa ngapi? Baka utakula kwenye vijumba vya watu.
Umeanza.
Sasa hizi muda umeshaenda unafanya.
Yaani wewe uishiwi maneno. Unaambukizwa. Aya.
Nani? Nani baby?
Eh?
Una 200 hapo nikale ugoro.
Mauzauza.
200 yenyewe mimi hata niko nimeweka hapa hata sioni na yenyewe.
Nisaidie 200 hapo wife, maana nasikia rosto ya maana. Yaani sijui hata naanzia wapi. Jiangalie vizuri maana hapa najisikia vibaya, yani arosto.
Sioni, nilikuwa sina 600 hata sijui nimeziweka wapi.
Bi mkubwa hapo. Usinitolee macho na kuuliza una 200 nikale ugoro.
Yaani mimi toe hela yangu kwa ajili ya miugoro.
Sasa unacheka kitu gani? Mtu kama ana arosto msaidie. Kama hiyo 200 yako nitakurudisha hata zaidi ya hiyo.
Eti. Sasa jamani 200 yani ugoro ni kitu cha kumnyima mtu jamani.
Kama nako eti kweli ugoro ni kitu cha kumnyima mtu.
Ugoro sio kitu cha kumnyima mtu.
Ugoro?
Tena mtu kama wewe.
Eti kwa
Awe.
Sumpe.
mraveto.
Mpe.
Ah, okay, haina tatizo.
We Kurya. Hebu njoo hapa. Kaa chini.
Sijui ukanipotezea timing. Mimi nataka 200 nikale ugoro.
Kaa chini.
Sasa nakaa kwa mantiki gani? Napewa hela ya ugoro ama nikae tu?
Baby ungekaa.
Unajua mama yako sometimes ana kichaa.
Wewe. Nimekwambia kaa chini.
Sasa ongea kwa kauli, aongee kwa kauli ya upole nitakaa, lakini sio kwa kauli.
Usinisonde nakwambia kaa chini hapa. Kaa chini.
Badilisha key. Badilisha hiyo key uliyokuja nayo. Mimi ukija kwa key ya juu na mimi nakuja kwa key ya juu.
Kinu. Kinu, kaa chini.
Tena.
Afu usiniletee mambo ya kifala. Unataka ugoro utaki?
Fara mwenyewe ugoro nataka na kunipa hela utanipa tu.
Mwenyewe. Kaa chini sasa.
Kaa chini.
Ah, simama hivyo hivyo.
Naondoka.
Bwege, nenda.
We baby bwana njoo, hebu njoo ukae bwana.
Haya. Kwa heshima tu ya wife mimi nakaa. Yaani leo sitaki hata nimwangalie mtu machoni kwa sababu nikimwangalia mtu machoni anaweza akatoboka. Mimi nimejenga brand na watu trust. Watu wananiamini kila kona. Nikipita tu mkuya njoo huye nakula. Sijui njoo fanye kitu gani nakaa napiga.
Sasa wangekupa na ugoro.
Ugoro mtu sio kitu cha kumnyima mtu ugoro eti wife. Wewe unaweza ukaninyima mimi ugoro.
Afu sasa mtu kama wewe.
Mmemaliza?
Sio kwamba tumemaliza. Kesi ni moja. Kama unanipa hela ya ugoro, nipe hela ya ugoro niondoke.
Mmemaliza hizo mada zenu?
Wewe siongee kitu ulichoniitia nyamaza.
Wewe unaongea vitu ambavyo havina maana.
Nataka unisikilize kwa makini Kurya. Kurya, tangu umeanza kuishi na mwanangu nikufahamu mimi hapa kama wewe mkwe yangu. Miaka mingapi sasa?
Miaka 15 tuko kwenye ndoa na sijawahi hata kumpiga.
Eti hatujai kupigana.
Nilikupiga siku moja nakumbuka. Nilimpiga paka yani paka akacheua.
We! Yaani wewe shukuru Mungu mama alikuwahi. We ni wewe.
Sasa kama mama yako angekuja kuniamua sange nani yeye mwenyewe huyu hapa angesema tu nani alikuwa ni mshindi. Nani alikuwa mshindi?
Kelele.
Acha kunifokea hivyo.
Mimi ninachotaka kuongea bado mnaanzisha mada zenu. Hiyo kupigana kacheua kafanyaje? Wewe si ulikuwa unamkamua, ulikuwa unaona aibu kwa ajili watu walijaa pale, alafu mke wako tangu umekaa naye hamna hata siku aliyosema natapika wala nataka ndimu, ndio ukamkamua akatapika makusudi, ukasema mke wangu ana mimba. Kwani mimi sijui? Nisikilize kwa makini na nitakayo kwambia nataka uyatendee kazi. Mimi nataka mwanangu muoe.
Ndio.
Kwanza moja, mimi bwana nimekaa nimefikiria, nimeona wewe utakosa ulisi. Umeona? Kwa sababu ukitaka upate ulisi wa Pendo lazima uwe na hati ya ndoa.
Wewe cheti cha ndoa unacho?
Alafu usiniletee mambo ya kijinga. Ukiambiwa vitu vya maana sema asante Mungu kwa kukukumbuka bwege.
La, asante Mungu kwa kunikumbuka.
Nitakutolea barua, nitatoa mkaja, nitatoa mahali, mwanzo wa mali na mali zenyewe kabisa. Nitakusimamia kila kitu, vitu vyote nafanya mimi. Ila ndoa sasa, siku ya ndoa sitaki ya kanisani, sitaki ya msikitini. Nataka ndoa tukafanyie kwenye kijumba Mlungu, ndoa ya jadi, kwa ajili ukimtesa mwanangu mzimu unamaliza kazi yake hapo hapo.
Haya, ongea. Maana naweza nikaongea neno hili moja zito konki likakuchoma kwenye moyo.
Nichome lina moto au lina mchale na ncha mkali.
Umesikia?
Kuna kelele. Upande wa kitchen party nitasimama mama wa Pendo mzazi. Upande wa kitchen mada nitasimama kama mwanangu Kurya boy mamako, mimi nitakuwa mzazi, maana wewe sijui kama una mama. Sielewi. Maana sijawahi kumuona mamako, babako wala familia yako. Na kuona tu upo upo. Haueleweki. Pangu pakavu tia mchuzi. Umenielewa?
Sawa, yani maneno yako unayoongea yote yananipitia hapa, yanatokea upande wa kushoto. Umeona? Sijui wewe hizi unaziona. Hata dhahabu unaijua. Mwelekeze mama yako, mimi huwa sivai vitu vya kubahatisha.
Hayo mabati.
Yaani mimi kwamba wewe unitolee mahari mimi. Unitolee mkaja wa bibi. Sijui kitchen party ya kwanza na ya pili yote wewe ndio unitolee hela. Kwanza unaona unyama niliotinga. Najua tu tunaongea kwa vitendo ni hapa. Najua nyama. Kishike afu ukichune chune uone kama kinachunika. Ili ajue kama mimi sivaige mnyororo.
Ah, unyama huu mama.
Angalia wewe unyama.
Unyama gani haya? Maminyororo ya mbwa tu haya.
Unajaribu kutaka kutupa unyama.
Yaani kila siku unapenda tumalizi kwa la maongezi. Yawe ya heri shari, yawe ya shari ndio shari kabisa. Una nini?
Huna hela kunilipia mimi wewe.
Sina hela, ningekuwa sina hela ungekuwa unaenda kunya kila siku mbwa wewe.
Usinishike kidole shenzi.
Shenzi mwenyewe, mpumbavu mwenyewe.
Babu. Hala, hata kama niko kwako, huwezi ukanilipia hela mahali.
La ya kitu. Nakwambia hivi, kama nina uwezo wa kukulisha mpaka unapumua, mimi ni Mungu wako wa pili mbwa wewe.
Baby, wewe unakula chakula gani hapa kama sio makapi? Mama yako ni ana kisirani. Alafu mama yako hana soko kama yai ya bata. Shenzi wewe.
Shenzi mwenyewe, we mwenyewe una soko.
Wewe una soko gani?
Huna soko wewe kama yeye ya vitorondo.
Eti mayai ya vitorondo. Mjinga wewe na sura mbovu kama vile yai ya mayai ya nani ya mjusi.
Makelele bwana.
Kalale shenzi. Sura mbovu kama tray ya mayai ya mjusi. Nikwambie tu ukweli bi mkubwa. Najua. Nikwambie tu ukweli. Ipo siku nitakupapasa. Najua. Nitakushika hizo nyama. Najua. Hey, nakwambia tu ukweli. Nikikushika, yani nikakushika, nikakuweka kwenye kichumba kidogo, nitakupapasa.
Unamuona we?
Alafu nitamparura.
Ampara.
Alafu nitampara, alafu nitampuliza.
Una hela mimi ya kunilipia.
Mimi nayo hela, kwa sababu kama ningekuwa sina hela wewe usingeweza kupumua. Mimi ni kama Mungu wako wa pili hapa duniani.
Hutokuwa na uwezo wa kunitolea hela pumbavu. Nitakukata kibao.
Pumbavu mwenyewe huwezi unikate kibao wewe unapanga.
Shenzi huyu. Unajua nitamkata chembe moyo.
Muangalie. Yaani
Akanitaka sina nikasina mashavu.
wewe
Najitambua, najielewa. I'm a shotgun. Baby, mimi ni shotgun.
Shoti gani wewe bunduki?
Takukwali nkonzi wewe.
Jaribu uone.
Si mjinga wewe, nitakukoa wewe.
Jinga mwenyewe, jaribu uone. Muone mibega kaka tungekuwa kwenye enga. Linavyotembea kali na tibii. We mgonjwa.
Wife, mimi ni wa kukosa hela ya uhoro. Kweli jamani. 200 watoto wawili mnashindwa kuchanga 100 100. Mnipe mia hela ya uhoro.
Mbona unabeba vitu vya watu?
Anaenda kuuza.
Naenda kuuza nipate hela ya uhoro.
Tunaona? Tunaona?
Tena na kwa taarifa yako nakwambia tu ukweli. Usipokuwa mpishi wa Shilole utakuwa mpishi wa nani, wa Mayunga mbwa wewe. Babu.